Tumelianza sasa, tuna siku kadha wa kadha. Tumeona mambo mengi sana tangu tuanze. Haleluya. Na wakati Bishop jana amenitaarifu, nikaendelea kutafakari miongoni mwa mambo mengi ambayo tumeyaona, ila ndani yangu nikasikia msukumo wa tuongelee kipengele kimoja miongoni mwa vipengele ambavyo tumevipitia. Na hicho kipengele kilikuwa kinahusu mabadiliko yaliyotokea baada ya Adamu kujitambua katika wazo la Mungu asivyo. Haleluya. Yes. Kwa hiyo ningependa tuongelee hapo zaidi na tujikite hapo. Tusome kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya tatu, ule mstari wa, nianzie mstari wa sita au acha nianzie mstari wa kwanza. Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Na hapa tumeshaona hiki kipengele cha hakika mbili ambazo zilikuwa mbele ya Adamu kwa wakati huu hapa, sababu Mungu alikuwa ameshamwambia Adamu kwamba hakika utakufa, lakini nyoka yeye alikanusha akasema hakika hautakufa. Yaani maana yake Mungu alikuwa amemhakikishia kwamba once au siku ukihuika kwenye wazo langu ambalo swala la kufa ni uhakika, ni assured, iko hivyo. Lakini nyoka akasema hamna, yani unaweza ukahuika kwenye wazo hilo na usife, kitu ambacho haiwezekani, kwa sababu chochote kinachohuika kwenye wazo la Mungu asivyo, maana yake lazima kifikie kwenye si chochote, kwa sababu ndivyo wazo hilo lilivyo. Na tunaona Adamu akachagua kula katika matunda ya mti wa kifo na akajikuta amejitambua kwenye wazo la Mungu asivyo. Mstari wa tano anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Swala la kula, tunazungumzia swala linalohusu kuamini. Kula ni kuamini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapa alikuwa anasema kwamba anajua siku, anasema kwamba kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Ni kweli unagundua kweli walipokula ni kweli walifumbuliwa macho, na walipofumbuliwa macho kwenye wazo la Mungu asivyo, maana yake wakajitegemea, wakawa tena hawamtegemei Mungu, wakatengeneza mfumo wao. Unajua, sijajua watu huwa wana maana gani wanaposema mtegemee Mungu. Yaani huwa wanadhani kumtegemea Mungu ni pengine labda kama unataka kuanza biashara pengine labda ni kumwomba Mungu, nataka kuanza biashara. Kwa hiyo kabla ya kuanza biashara huyu mtu anamuomba Mungu kwa maana ya kumpelekea hitaji, kumwambia Mungu, naomba unisaidie kwenye biashara yangu. Unajua hiyo ndiyo maana ya dini inapozungumza swala la kumtegemea Mungu. Lakini unagundua tunapozungumza swala la kumtegemea Mungu haliko hivyo hata kidogo. Haleluya.
Maana yake kumtegemea Mungu, maana yake ni kujijua kwamba wewe ni Mungu, ni kujitambua kama Mungu anavyojitambua. Sasa dini imetengeneza maana yake ya kumtegemea Mungu, lakini unagundua sio ukweli, kwa sababu bado inawaweka watu ndani ya unaojitegemea nje na Mungu. Sababu baada ya Adamu kufumbuliwa macho kwenye wazo la Mungu asivyo, alianza kutengeneza mfumo wa maisha na system mbalimbali kwenye huo mfumo ili kuyasustain hayo maisha yanayoisha, hayo maisha yanayofikia ukomo kwa namna ambavyo wanadamu uliona. Kwa hiyo ndani ya mfumo wa anguko, haijalishi mtu anaweza akaenda kwenye maombi hayo ya kumpa Mungu uhitaji kuanzia asubuhi mpaka jioni, na akafanya hivyo. Yaani kwa namna hiyo haiwezekani kumtegemea Mungu ndani ya mfumo wa anguko kwa namna yeyote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni watu wanafanya tu mambo yao huku wakifikiri wanamtegemea Mungu, lakini laiti wangejihoji, maana yake kuna kitu fulani cha kuwatafakarisha tayari kingekuwa kimeanza kukiliki kwenye fikra zao. Wakati mwingine unagundua ni hali fulani tu ya mtu anajifariji kwamba kwa kufanya hivi sasa ndio ninamtegemea Mungu, kwa hiyo mambo yatakuwa sawa. Hiyo yanakuwa sawa sio kwa sababu ya yale maombi ambayo aliyafanya, ila yanakuwa sawa kwa sababu ya amejikubalia yeye kwenye fikra zake, hana hali ile ya kupingana yeye binafsi. Kwa hiyo anafanikiwa kwenye jambo lile. Haleluya. Mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi. Maana yake walivyofumbuliwa macho, ambalo walifumbua macho, maana yake walikuwa wamefumba macho kule ambako mwanzoni ndo walikuwa wamefumbua macho kwenye mfano wa Mungu. Kwa hiyo wakafumba macho kule, alafu wakafumbua macho kwenye wazo la Mungu asivyo, wakafumba macho kwenye mfano wa wazo la Mungu alivyo. Kwa hiyo kitendo cha wao kufumbua macho kwenye wazo la Mungu asivyo, automatically kuna wafanya wao wamefumba macho upande wa wazo la Mungu alivyo, katika mfano wa wazo la Mungu alivyo. Kwa hiyo wakapoteza upande huu, wakagaini upande mwingine, kwa sababu haiwezekani kuwa hai ulipokufa na haiwezekani kuwa umekufa ulipo hai. Ni matukio au ni hali ambazo haziwezi zika existence ya hali moja ina conclude moja kwa moja absence ya hali nyingine, haziwezi katokea zote kwa pamoja. Sasa anasema wakafumbuliwa macho. Unajua hapa ndo unagundua kwamba kile Biblia inajaribu kukieleza, maandiko yanaeleza kitu kikubwa sana. Maandiko yanaeleza kitu kikubwa sana, kwa sababu anapozungumzia wakafumbuliwa macho, maana yake kikuta wako kwenye aina hii ya uhalisia wa anguko na matokeo yake yote, wakajikuta kwenye uhalisia huo. Haleluya! Kwa sababu walisikia, kwa sababu Mungu anapokuja anamwambia Adam, kwa kuwa umemsikia mkeo. Maanake kuna maneno walisikia, yale maneno waliyoyasikia yaliwafanya, au yale maneno ni kama walitumia taarifa ile kujiunga kwenye uhalisia wa anguko na matokeo yake yote. Sasa unajua kuna kitu ambacho kina, yani mwanadamu mwenyewe ndiye anaye create reality. Unajua uhalisia, kitu kinachowatesa watu wengi ni uhalisia wanao interact, na kwa sababu watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba uhalisia ambao mtu anao interact nao, aliye nyuma ya huo uhalisia sio mwingine awaye yote, ni mtu husika Ndo yuko nyuma ya uhalisia huo.
Yaani kwamba kwa nini wanataka waone uhalisia? Sasa mawazo yao tayari yanaona uhalisia. Tayari mawazo yao na wanachoona ndio uhalisia wake. Ndio maana wanatoa hicho kwenye mazingira. Kumbuka kwa sisi kuzaliwa tu na Adamu, tayari tunazaliwa tumeanguka.
Yes.
Kwa hiyo ule uhalisia wa anguko ni asili, ni inborn character. Kwa hiyo anaiona ile moja kwa moja ndani yake. Kwa hiyo sio kitu ambacho yani ni halisi kwake. Sasa ukweli sio kwamba tunatakiwa tukubaliane kwamba ule ni uhalisi, ndio. Kama nakumbuka kuna wakati tulishaisema kwamba hauwezi kaishinda halisia ya kimwili kwa nadharia ya kiroho. Yaani halisia ya kimwili ni halisia kabisa. Ndo unayoishi, ndo uliozaliwa. Ndo maana tunasema ule mti kule hauhitaji kabisa kuomba chochote cha kwenye mti wa kifo kikupate. Kinakupata kwa sababu ni uhalisia wake. Sasa kwa nini tunadaiwa imani? Imani tunatakiwa tuamini nje ya uhalisia tulionao wa mazingira tulionao, yaani tupate uhalisia mwingine kwa imani. Sio kwa uhalisia wa hali tulionayo. Kumbuka sasa tunapotakiwa kuamini kwenda tunaenda kwenye uhalisia mwingine ambao hatunao kwa asili. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanadai matokeo ya hicho tunachoamini, wakati kwenye matokeo bado kunatoka uhalisia tulionao. Kwa hiyo kumbe inatakiwa kwa sasa hivi tusitake kupata kuona matokeo ya tunachofikiri tunaambiwa kuamini. Yaani kwa mfano, mimi labda kama naumwa, nikaambiwa labda niamini mimi ni mzima. Kwa hiyo nikawa nasubiri nione mzima ndo niamini mzima. Yaani pale nakuwa nimeshindwa kabisa, kwa sababu sitakaa nione, kwa sababu paka naugua ina maana kile ambacho nimeugua ndo uhalisia wa hapo nilipo. Kwa hiyo niwe mzima ni imani ambayo haianzi na matokeo. Lazima niamini mimi nimekuwa mzima wakati nikiwa naumwa katika halisia ya mazingira na hali niliyozaliwa kama inborn character. Kwa hiyo lazima niwe hapo kwamba naumwa ili niamini. Kuamini ina maana naamini hali nyingine ambayo sina matokeo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nisidai matokeo, kwanza niamini katika uhalisi wa kuona mimi mzima. Baada ya kujiona mzima katika uhalisia wa uzima kwenye mawazo yangu, ndio uta-apply kwenye matokeo. Sasa hapo ndo watu tunaposhindwa. Tunasubiri tuone tumekuwa wazima ndo tuamini. Na hali ya kuwa wazima inasubiri tuamini wazima. Kodi ya muhimu sana. Kwa hiyo yani hali ya uhalisia inayotokea ni ndo hali ambayo ni nyingi ndani yako. Kwa hiyo usisubiri ikupe assurance ya unachoamini. Kubali kuamini bila kutegemea na hiyo imani ijengeke, uwe wewe katika unachoamini. Wala hutahitaji kudemand, yatatokea yenyewe kwa sababu ndo hali ambayo umeshakuwa. Kama ugonjwa unaoumwa sasa hivi ni matokeo ambao wenyewe umeshakuwa na hali hiyo, ukadimandi hali hiyo ya kuugua itokee. Kuwa kwenye mawazo yako kwanza, uzima uwe wewe, alafu matokeo ya hicho ambacho umeshakiamini ndio itatokea. Kwa hatuanzi na matokeo, tunaanza na kuamini.
Hallelujah. Yes. Na mwalimu, unagundua kwamba unajua ambacho Kristo alileta uzima wake, alileta maisha yake yote, ni uhalisia wa Kristo ndo aliuleta kwetu. Kwa hiyo sio kitendo cha kuendelea kujiripea, lakini mtu bado yuko kwenye mfumo wa anguko. Yake ni kupiga chini kabisa huu mfumo wote wa anguko na kuhuika kwenye uhalisia wa Kristo complete. Na ndio maana unagundua mfumo wa dini madam bado unawaweka watu kwenye eneo la kuwashawishi kwamba mtu ana uwezekano wa kufanya dhambi alafu tena akaomba msamaha, kwa maana wao wanasema akatubu, lakini unagundua wazi kabisa kuomba msamaha, toba ni kitu kingine kabisa, kwa sababu dhambi haikuhitaji kuomba msamaha, na malipo ya dhambi ni kifo. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Full stop. Inapokuja swala la dhambi, kuomba msamaha ni sisi kwa sisi, tukikoseana ni sisi kwa sisi, lakini linapokuja swala la dhambi halihitaji msamaha, linahitaji kifo. Kwa hiyo unagundua mfumo wa dini ni kama unawachelewesha watu, umewapozi watu kwenye eneo ambalo ni kama umewatumainisha kwamba wanaendelea kujifanyia repairing, kwamba jitahidi, jitahidi, weka bidii zaidi, lia sana ukikosea, kujuta na kumwambia Mungu hutarudia tena. Kwa hiyo mtu anakaa kwenye eneo la kuendelea kujishughulikia, lakini akiwa hatazamishi mfumo mwingine ambao atatakiwa ahuike kwenye huo mfumo na completely atoke kwenye mfumo huo wa anguko. Kwa hiyo anawekwa kwenye eneo la jitihada binafsi, kujishughulikia, kujifanyia repair. Kumbe anavyojifanyia repair ndo huwa hana kabisa mpango wa kuondoka kwenye huo mfumo. Na unagundua pia kati ya kitu injili inafanya, inaharibu mekanizmu zote ambazo dini imejaribu kuwapa watu wakanyage juu yake katika namna ya kufanya jitihada binafsi kukabiliana na hali ambayo wanaiona kwao sio sawa, lakini wanaendelea kuwa kwenye mfumo huo. Sasa injili inapiga chini mifumo yote. Haleluya! Na ndio maana injili ni kwamba dhambi imeondolewa, dhambi haipo. Aliyemwamini Kristo hana dhambi. Sasa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kueleweka, kwa sababu mtu huyo anayeshindwa kuelewa bado hana mtazamo ya kwamba hii ni miwili. Mfumo wa Kristo ndani yake hauna kitu kinachoitwa dhambi. Na watu hawa unajua ni kweli wanakubali, wanasema ila ni kweli ndani ya Kristo hamna dhambi. Lakini sasa mbona mimi nimemwamini Yesu, lakini mbona kuna wakati nakosea? Sasa ina maana sijaamini.
Ndio ile sasa anajiamini yeye, hamwamini Kristo. Kwa sababu kama anajiamini yeye, ndio maana anajiamini, anaamini.
Yes, yeye anajiamini kwamba mbona mimi naamini. Yaani yeye amejitrust kabisa kwamba
bila kujua kwamba akijiamini anaamini, ina maana atakuwa sehemu ya anayoiamini. Na hiyo imani ambayo anaiamini yenyewe haijui kitu kinachoitwa dhambi. Ndio maana yeye asiyeijua dhambi. Kwa hiyo ina maana tunategemea na wewe ukiwa sehemu ya maisha ya huyo usiijue dhambi. Kwa hiyo kama unaijua tunaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Ndio, na ndio maana akasema mtawatambuaje? Wanaokiri wana dhambi hao sio Kristo. Kwa sababu Kristo hana dhambi. Ndio.
Yes.
Kwa sababu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi na dhambi haimo ndani yake. Okay? Kwa kama alidhihirishwa aziondoe dhambi, ina maana mtu ambaye kashakuwa sehemu ya yale maisha ndo hatambui dhambi pia. Kama Yesu hatambui dhambi, wewe unatambua dhambi, unaweza mkasema mnaishi maisha mamoja. Na maisha ni ufahamu. Kwa nini aina hiyo hiyo ya maisha yeye anafahamu tofauti?
Yes. Hallelujah. Yes, maisha ni ufahamu, ile hali ya kujitambua. Manake kuna hali ya mawazo ambayo mawazo yangu yanatakiwa yajitambue kwenye hali hiyo, au mawazo yangu yaamke kwenye hali hiyo. Once mawazo yangu yanapokuwa yameamka, maana yake huko yameamka huwa yamelala upande ambako yalikuwa yameamka. Yanalala upande huko wa kwanza, alafu yanaamka kwenye upande mwingine. Mawazo yanavyoamka kwenye eneo ambalo yameamka ndo huwa yana create uhalisia wake wakati yakiamka kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana injili ni habari njema, kile ambacho tayari kimeshatokea, kile ambacho Kristo ameshakifanya kiko complete, kamilika. Kwa sababu injili inapokuwa ni Kimeshatokea, maana yake kinamtoa mtu kwenye kumweka kwenye utendaji ili kupata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa asalie kwenye eneo moja, anatakiwa kuelewa anachotakiwa kuelewa, kwa sababu kila ambacho huyu mtu anakitaka kiko ndani ya kuelewa. Haleluya! Kiko kwenye ufahamu. Kuelewa ndo kumebeba utakatifu. Kuelewa ndo kumebeba utakatifu, kwa sababu huwa anajiumba hicho alichokielewa. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni cha muhimu kwenye maisha ya mtu ni kuelewa, kwa sababu kila ambacho mtu anakielewa lazima anakuwa hicho alichokielewa. Umeelewa nini? Utakuwa ulichokielewa. Sasa tunapozungumza kuelewa au tunapozungumza kujua, unajua kuna kujua ambako ni kwa ndani sana, na huko kujua kukishakuwa kujua, uhalisia wa kujua huko ambako ndo kumefanyika kwa mtu, huwa hakuna namna ya kuchengesha matokeo, lazima iwe hivyo. Haijalishi mtu anaweza akasema kwamba mbona mimi najua kwamba ni mzima, lakini mbona nasikia maumivu. Huyu mtu huwa hajajua bado.
Huwa anajua hicho anachosikia maumivu, yaani kitendo kile huwa yeye anajua kile anachosikia maumivu, na kwa sababu unajua unachosikia maumivu ndio maana kinapita. Hichi kingine unachotuambia unajua hicho hujui.
Yes.
Kwa sababu mawazo ndio kijulio cha kujua unachokijua, na ulichokijua kimekuwa wewe uliyekijua. Mawazo yako ndio kieleweo cha kuelewa unachokielewa, kimekuwa wewe unayekielewa, na unayekielewa umekuwa hicho ulichokielewa. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi ninajua kabisa napaswa niwe mzima, halafu unaumwa, unatudanganya. Kwa sababu kama unajua uwe mzima, haukupaswa uwe unajua hapo hapo unaumwa. Kwa hiyo kile kilichopita sisi ndo tunakijua, ndo unajua hicho. Sivyo? Kwa sababu ajuavyo mtu nafsini mwake. Kwa sababu uko ulivyo kutokana na unavyoamini uko hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana ndo tumedanganyana hivyo. Mtu anasema ninaamini tu lakini nimeshindwa hapa. Wewe hamna hicho, umeshindwa hapa ndo unachoamini. Huamini hicho ambacho kinashinda. Kwa sababu huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Kwa hiyo ukiamini hiyo imani unayoamini ndio imeshinda kwenye matokeo ulionayo.
Kwa hiyo matokeo ndio huwa yanaamua
Ndio.
na kufunua ni hali gani ya kujua ambayo mtu yuko nayo.
Yesu alijua tutapitia hapo, ndio maana akasema mtawatambuaje? Akasema matunda, matunda, sio kukiri kwao. Alisema wanaweza wakawa na akili kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nao. Akasema matunda, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kitakachotoka. Mtu mwema katika hazina njema hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina mbaya ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya, kwa sababu kinywa cha mtu huyanena yamjazayo moyo. Sasa kuna wakati unaweza kunena yasiyokujaa, kwa sababu kunena ni jambo jingine na kuishi unachonena ni jambo jingine. Kunena kunahitaji tu mdomo na maneno, lakini kuishi unachonena kunahitaji moyo ambao umebadilika au hicho. Ndio maana Yesu akakimbilia matunda, matunda, angalia matunda.
Yes. Kwa hiyo matunda, kwa sababu gani? Kwa sababu unagundua kitu kimoja, kujua ndani ya mtu ambako kuna nguvu ya ajabu sana, kwa sababu huko ndiko ambako matokeo ndiyo huwa yanafyatuka. Commanding center ambako ndo uhalisia unafyatuka kutokea tunavyo, na ndio maana unagundua kuna watu ukiongea nao alafu ukawaambia tofauti na wanavyojua, huwa wanakasirika sana. Yaani huwa anakasirika kweli, yaani unamwona mtu kabisa hadi macho anakuwa mekundu. Kasirishwa nini? Sababu kumbe unavyojua ndo wewe, kujua ndo mtu, ndo huyo mtu. Kwa hiyo unavyotaka, unavyogusa mtu kwenye anavyojua, manake huwa ndo umemgusa mtu huyo moja kwa moja. Na ukitaka kumbadilisha, maana yake ni unataka Kumuua, na ndio maana anakuwa mkali, kwa sababu ni kama umenyanyua shoka linataka kutua kwenye shingo lake. Kwa hiyo anakuwa mkali, hataki tena habari hizo, kwa sababu hapo ndipo hasa yeye unamkuta yuko pale. Kwa hiyo unagundua kwamba maandiko yanaposema kwamba wakafunguliwa macho, yanazungumza kodi moja ya ndani sana, yanazungumza ukweli wa ndani sana. Biblia inaeleza siri na maandiko yanasema na siri hiyo ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Unajua Biblia yote, maandiko yote yanazungumza kuhusu Kristo. Kristo ndiye ambaye anaifanya Biblia iwe na maana. Maana yake nje ya Kristo Biblia haina maana kabisa, haina maana kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ujumbe ambao wasomaji wa Biblia wote wanatakiwa wauelewe wanaposoma Biblia ni Kristo, kwa sababu Kristo ana uhalisia wake. Na Biblia imetumia matukio mengi kuelezea kitu kimoja. Ujumbe ambao mtu akisoma tukio la Nuhu kwenye ile gharika ya maji, kimsingi anachotakiwa kuelewa, anatakiwa aelewe kuhusu Kristo anavyofunuliwa pale, kwa sababu tunaelewa anapozungumzia kuhusu safina, maana yake anazungumzia kuwa ndani ya safina, maana yake kuwa ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo ndo kuna usalama. Nje ya Kristo hakuna usalama. Kwa hiyo kinachoelezewa kwenye lile tukio, watu hawapasi hata kuelewa kwamba eti, kwa sababu wengi wanajaribu kufikiri labda Mungu aliwaua wale watu kwa sababu ya makosa yao vile. Mungu hajawahi kuua, hana hali ya mauti ndani yake. Kwa hiyo ujumbe hasa unaotakiwa kueleweka pale ni kwamba ndani ya Kristo ndo kuna usalama na nje ya Kristo hakuna usalama. Na unapozungumza tukio la Lutu, maana yake kitendo cha Lutu kutoka na Sodoma ikapata maangamizi yale yaliyotokea, maana yake Lutu kutoka, maana yake uwepo wake ukawa haupo pale. Maana yake mahala popote ambapo kwenye nje ya wazo la Mungu alivyo. Unajua Mungu hajawahi kutokuwepo popote, Mungu yuko kote, kwa sababu dini inajaribu kuwakalisha watu kwamba omba ili uwepo wa Mungu ushuke, ni kama anatoka mahala anakuja. Presence ya Mungu haijawahi kutokuwepo mahala. Mungu yuko mahala pote, ila mwanadamu anapokuwa ameamini kwenye wazo la Mungu asivyo, yeye hali yake ya kifikra ndo huwa inajua Mungu hayupo. Ni hali yake ya kifikra mtu huyo huwa inamfukuza Mungu. Sio kwamba inamfukuza Mungu, Mungu anafukuzika. Mungu hawezi kufukuzika, ila hali ya kifikra, hali ya kujua ya mtu inapojua, inapokuwa imejiactivate kwenye wazo la Mungu asivyo, maana yake ni si chochote. Kwa hiyo kwenye wazo la Mungu ndo kuna usalama. Hicho ndo watu walitakiwa wakisoma lile tukio waelewe. Maandiko yanaeleza akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Manake wakati mfalme anawaambia wanapaswa wasujudie sanamu, akasema hapana, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Maana yake nini? Maana yake hali ya mawazo yao yalikubaliana, yalihuika kwenye wazo la Mungu alivyo. Yaani Mungu huwezi ukamchoma moto akachomeka. Yaani Mungu hawezi akaathiriwa na chochote. Kwa wao, kwa kitendo kile cha kuamini ambacho kilitokea ndani yao, kulicreate hali ile. Unajua maandiko yanasema mambo yote yanawezekana kwa Mungu, lakini pia maandiko yanaeleza mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Maana yake nini? Maana yake mambo yote yanawezekana kwa Mungu na kwake aaminie. Maana yake Mtu anapoamini, kitendo cha kuamini maanake huyu mtu huwa amehuika kwenye uungu. Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kimoja, anaoperate kwenye the same power, anaoperate kwenye the same capacity, nguvu ni na matokeo yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo na hapo ndipo mtu huwa amesubiriwa kufikia pale, kujitambua pale, ili hali ya mtu kuwa amejitambua pale, kwa sababu hapo kuna uhalisia wake. Kwa hiyo mtu anapojitambua pale, hali ya kujitambua pale ina create uhalisia wa pale, hali ya uungu ambayo haiwezi ikaharibiwa wala kukabiliwa na uharibifu wowote. Kwa hiyo ndio maana akina na hali fulani ndani yao ya kuamini ambayo walijitambua na uungu ukafanya kazi. Sio kwamba eti na uungu ulifanya kazi kwa sababu ni wao walijitambua. Kuna mawazo yao, sehemu ya mawazo yao, wakati yale mengine mawazo ambayo hayaamini yakiwa yamekosa means kwamba hapa ni moto, hakuna namna. Kwa hiyo yalinyamaza kimya. Halafu yale mawazo yaliyokuwa yameamini hali hiyo kuwezekana kutokuungua, manake ya moja kwa moja wakahuika kwenye uungu wa Mungu ambao hauwezi ukaungua. Kwa hiyo walipotupwa kwenye moto hawakukabiliwa na kuungua kwa namna yoyote. Lakini maandiko yanaeleza wale ambao walikuwa wanawatupia wao walipata madhara ya ule moto. Kwa nini? Kwa sababu wana hali yao, hali ile ya kudhurika na moto. Unajua, unagundua kitu kimoja, kama mwalimu pointi moja amejaribu kuisema. Unajua, kati ya kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa kwa undani sana ni kwamba ni kweli katika Adamu tulizaliwa kwenye uhalisia wa uharibifu. Kwa hiyo complete uharibifu unafanya kazi kwenye eneo hilo. Ni hali ambayo mtu ameunganikana na hali hiyo moja kwa moja, haifanyi kazi, yuko pale. Na ndio maana na mahubiri yake kwenye eneo hilo la anguko huwa wanayahubiri wakiwa na uhakika kabisa kwamba wewe futi 6 inakusubiri, yani wako very assured. Kwani kwa sababu ni hali ambayo imeunganikana na wanadamu moja kwa moja. Mtu hafanyi kazi hali ile ili itokee kwenye maisha yake, ni hali yake, ni asili ya kuzaliwa, eneo ambalo wanadamu umejitambua uko hapo, imeunganikana direct. Hali yetu ya mawazo ikielewa kile ambacho anatutazamisha, maana yake kama tunazaliwa kwenye hali ile mpya ya Kristo. Kwa hiyo tunapozaliwa kwenye hali ile ya Kristo, na yenyewe tunashikana na matokeo ya huo upya wa Kristo vile vile. Sio hali ya kufanyia kazi, ni automatic, na yenyewe tunashikana nayo hivyo hivyo kama ambavyo haya madhara ya anguko ambavyo mtu kwa kuzaliwa tu na Adamu ameshikana nayo. Unajua hii mifumo miwili ya maisha ambayo tunajifunza kwenye somo hili, Adamu wa kwanza ambaye alituzaa kwenye anguko, wenye damu, na mfumo wa Kristo, ni mifumo miwili ya maisha. Na unagundua hapa duniani aidha mtu anaishi kwenye mfumo wa Adamu wa kwanza au anaishi kwenye mfumo wa Kristo. Ni mifumo tu miwili inayofanya kazi. Aidha Adamu wa kwanza anaishi au Kristo anaishi. Mifumo hii tumeendelea kuiona katika uwazi sana, katika hali ya mtenganiko ulio wazi sana. Na ni muhimu mifumo hii kueleweka katika namna ya huo mtenganiko ambao sasa tumeuona katika uwazi huo, ili kujua, kwa sababu ni mifumo miwili ambayo haiingiliani kabisa, haina mwingiliano kabisa. Na kila mfumo unahitaji hiari ya mtu. Kila mfumo unahitaji hiari. Yeye ahiari. Adamu hakutekwa, na ndio maana maandiko yanaeleza wakati Mungu anakuja alimwambia Adamu, kwa kuwa Umemsikiliza mkeo Hawa, naye Hawa alimsikiliza nyoka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Adamu alimsikiliza nyoka, na alivyomsikiliza nyoka, maana yake hali yake ya kihiari ili hiari kwa hiari kuamini na kuwika kwenye hali ile. Pia hata kwa Mungu hiari. Unajua watu wako bado kwenye eneo la kufikiri Mungu ni kama anamfanyia mtu kitu, lakini mimi nakwambia Mungu kwa upande wake ameshakamilisha kila kitu, kiko sawa, ila inasubiriwa hiari yetu kuhiari ili kudumbukia kwenye matokeo. Unajua watu wako bize, wanaomba Mungu wa Ibrahimu, wanaomba Mungu wa kwamba Mungu wa Ibrahimu sababisha matokeo, kama vile Musa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri walikutana na bahari ya Shamu, lakini wewe Mungu kwa uwezo mkubwa ulitumia fimbo ya Musa ukapasua bahari, wana wa Israeli wakapita. Wewe Mungu mambo ulifanya miujiza ya kutisha. Wana wa Israeli walipofika eneo moja linaloitwa Mara, maji yakawa machungu. Tazama yale maji Mungu uliyafanya yawe matamu, uchungu ukaisha. Watu wamejiposition kwenye eneo la kumuona Mungu anafanya kwa ajili yao, lakini mimi nakwambia Mungu akifanya kwa ajili yako, yaani rafiki yangu mmoja nilimwambia Yesu hajawahi kuponya mtu yoyote. Aisee alilipuka akasema aye. Kwa nini? Kwa sababu kati ya nguzo kubwa ya mfumo wa dini, dini itakwambia kaa hapo muombe Mungu atakuja akujibu. Na watu wamekaa katika mkao wa kumsubiri Mungu awaletee matokeo. Watu wamekaa katika mkao wa kusubiri Mungu anyoshe mkono ili Mungu awatoe walipokwama. Watu wamekaa katika mkao wa kumsubiri Mungu awaguse. Watu wamekaa katika mkao wa kumsubiri Mungu aachilie mpenyo. Haifanyi kazi hivyo. Mimi nakwambia hata kitendo cha Mungu, hata kitendo cha bahari ya Shamu kupasuka. Kumbuka maandiko yanasema wakati Musa analia alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Kumbuka toka mwanzo wakati Mungu anampokea Musa, vyote na matukio yaliyokuwa yanatokea yalikuwa yanaambatana katika hali ya kumshawishi Musa aone inawezekana. Maandiko yanasema wakati Mungu anamtokea Musa, hiyo alikuwa na fimbo, akamwambia irushe chini, ikawa nyoka. Halafu akamwambia aichukue tena ile fimbo, na wakati anaigusa ile fimbo, sio kwamba wakati anapeleka mkono eti ndo ilikuwa fimbo, yaani ilikuwa ni joka. Kwa hiyo kuna hali fulani ya shawishi mawazo ya Musa ilikuwa inaendelea from that moment. Kwa hiyo hali ya mawazo ya Musa ambayo Mungu kuanzia hapo alikuwa anaiweka kwenye kuishawishi kuona possibility. Na once hali yake ya mawazo inapokuwa imeshawishika, maana yake ni maana yake yeye ndo anaona, anaamini, na kwa sababu anaamini basi linatokea linalotokea. Haiwezekani Mungu au haiwezekani chochote kutokea nje ya kuamini. Zungumzia swala la kuamini, tunazungumzia wajibu wa anayetakiwa kuamini moja kwa moja. Haiwezekani mtu kumwaminia mwingine, haiwezekani. Ni lazima kama mtu yeye binafsi aamini yeye binafsi, haiwezekani kuaminiwa kwa niaba. Kwa hiyo ule muujiza wa bahari ya Shamu kupasuka ni Musa aliamini, bahari ikapasuka. Na hata maandiko yanaposema Mungu alipasua bahari, najua kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa waelewe. Kumbuka tulikuwa na maswali matatu ambayo toka mwanzo tulianza nayo. Maswali matatu: mimi ni nani, nilianzia wapi na nimetoka wapi? Tukaona mimi ni nafsi, na nafsi ni kibebeo cha utashi, hiari, maamuzi na kadhalika, na yote hayo katika utendaji wake tunapata mawazo.